Ya, amezungumza vizuri semaji kwamba wako kwenye mazungumzo na shirikisho na ni wazi Simba watakuwa wanaomba baadhi ya wachezaji wao wasiende kwenye majukumu ya timu ya taifa, kwa sababu ukitazama mechi yao ni tarehe 20 na wanacheza na Giant Al Ahly, na ratiba ya timu ya taifa international break nadhani mpaka tarehe 17. Kwa hiyo wachezaji wakirejea tarehe 17 watakuwa na siku 3 za kujiandaa na mechi ya tarehe 20. Unakuwa ni muda mchache kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo itabidi shirikisho na Simba wakubaliane, kwa sababu mchezaji ni mali ya taifa. Yaani mchezaji anatakiwa kutoa kipaumbele kwanza kwa taifa lake kuliko hata klabu, isipokuwa kama Simba wao watakubaliana na federation, basi federation wanaweza wakatoa go ahead wakawaacha hao wachezaji. Lakini ukitazama mataifa mengine, kwa mfano wachezaji wa Misri, watu kama kina Aliou Dieng bado wameenda kuyatumikia mataifa yao kama Mali. Umeona eh? Pamoja na kwamba watatakiwa kusafiri tarehe 20 wawe hapa Tanzania, na tunajua kwamba sasa hivi kocha anahitaji kuwa na kikosi na wachezaji, yani awe anatoa mbinu zake na jinsi ambavyo anataka timu yake icheze, kwa sababu tunajua mwakani tuna AFCON. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukiwa na full squad, wachezaji wote, unamuona huyu, unamuona mwingine, unajua ipi position sahihi ya mchezaji fulani, upi mfumo sahihi ambao nitautumia ili niweze kuwaumiza opponent kwenye mashindano yanayokuja. Nadhani pia mwezi wa 11 tuna qualification za World Cup, you see. Kwa hiyo mwalimu pia naye anahitaji full squad. Kwa hiyo hapo itabidi wao warumbane wao kwa wao mpaka wakubaliane kati ya federation na Simba. Simba wanaitaka Super League kwa sababu haya mashindano mkule yana utajiri mkubwa sana. Yani yana utajiri mkubwa sana. Kama kushiriki tu unapata dola milioni 1, what if ukimtoa Al Ahly tayari una dola milioni 1,700,000. Hiyo ni pesa ambayo inaweza ikakusaidia kwenye usajili na miundombinu mingine. Ukifanikiwa kufika fainali tayari una uhakika wa kupata dola milioni 4, na ukiwa mshindi wa pili una uhakika wa kupata dola milioni 3. Ni pesa nyingi sana. Tumekuwa tunamsikia Mo anasema kwamba ametoa pesa ya usajili sijui bilioni 3. You see, kama unapata ile ya Super League, hiyo pesa unaweza ukasajili wachezaji wenye quality zaidi, ukatengeneza miundombinu mingine, ukalipa mshahara. Kwa hiyo ni mashindano ambayo very important, hautaki kwenda kubipu, unatakiwa kwenda kushindana, kuweka nguvu yote kuhakikisha kwamba unafika katika zile stage ambazo ni za juu zaidi, ili uweze kuvuna mpunga ambao utakuwa ni mwingi zaidi.
Okay,